Mr. Mwandagasia,
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu neno la Mungu. Salama huko uliko?
huku niliko ni salama, lakini dunia haijawa salama bado.
Tupo kama hatupo huko ulimwenguni.
Sasa moja kwa moja mimi niingie kukuuliza maswali kadhaa.
Ndio.
Swali kubwa zaidi ni kuwa tumeona namna ambavyo viongozi wengi wa Irani wa ngazi za juu wa kijeshi, lakini wanasayansi, Myahudi basi na ushetani wake ameweza kufanya alivyoweza kuyafanya. Lakini wakawa wanasema pia maisha ya Ayatollah Khamenei yako mikononi mwetu, na wakawa wamepanga kuwa tutataka kumuua, lakini Donald Trump akasema kuwa hebu huyo ngoja kwanza msimuue. Sasa swali ni yani, wao ndo wanapanga uhai wa nani uwepo na wa nani usiwepo?
Anayepanga nani asiwepo, nani awepo, ni Mwenyezi Mungu Mwakilembe ndo anayepanga kwamba nani anapaswa kuishi, nani ambaye hapaswi kuishi.
Uh-huh.
Lakini binadamu pia amejipa jukumu, amechukua jukumu la kimungu ya kwamba anaweza akaamua nani leo aishi na nani asiishi kwa vile anavyotaka yeye binadamu, kulingana na sababu kadha wa kadha, kwa sababu pale binadamu anaposhindwa kutumia akili zake sawasawa vizuri katika kuishi kwake, basi mwisho wa siku wanaishia kumalizana wao kwa wao. Maana ni kwamba Mungu anakuwa hahusiki tena, kwa sababu Mungu anakuwa amewapa akili ya nyinyi kuishi vyema, lakini mnaposhindwa kutumia akili zenu vizuri, basi ni mwanzo wa nyinyi sasa kwa nyinyi basi kuanza kumalizana nyinyi kwa nyinyi.
Mm.
Mwakilembe, umezungumza hiyo kauli ni kwamba Myahudi huyu wa michongo michongo, Myahudi huyu ambaye wengi wanamtambua kama ni taifa la Mwenyezi Mungu, lakini kiulimwengu mataifa yote ni ya Mungu isipokuwa wao ni wamejipa umuhimu, wamejipa umahiri, wamejipa ubora zaidi kuliko watu wengine.
Mm.
Hatujui kwa sababu pengine ni teknolojia waliokuwa nayo, hatujui sababu pengine ni Wayahudi wameshika uchumi wa dunia, hatujui kwa sababu pengine wana intelijensia kubwa kuliko watu wengine, hatujui ni kwa mamlaka wanaojipa ya kung'oa watu wanavyotaka wao wanawatoa wapi Mwakilembe.
Mm.
Lakini mwalimu, operation iliyoanza tarehe 13 mwezi huu wa 6 mwaka 2025 ni operation ambayo Myahudi alianzisha mwenyewe. Kwanza tulisikia kwanza chokochoko, fununu za hapa na pale ya kwamba Myahudi anaishambulia Irani. Tulisikia kwamba Irani na Marekani wameingia kwenye mazungumzo, na Marekani akamtaka Irani awe mwepesi, asiwe mtu wa kuzungumza, kwa sababu tofauti na hapo Irani itakuwa inatafuta matatizo. Na ni kweli tunafahamu ya kwamba Myahudi anafanya kazi kubwa, na kazi anayofanya Myahudi analipwa na Marekani, kwa sababu mbali na kwamba Marekani amesema kwamba yeye hahusiki na mashambulizi hayo, lakini hizo ni kauli tu za kumdanganya mtoto mdogo, lakini moja kwa moja anayehusika kufadhili Israeli ni Marekani.
Mm.
Mwalimu, kuna kauli uliwahi kuzungumza mwanzoni, sijajua ulizungumza, sijajua uliuliza, ya kwamba taifa la Israeli la kale lilikuwa linalindwa na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa zamani Wayahudi walikuwa wanalindwa na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa sasa hivi Wayahudi wanalindwa na nani?
Mm.
Na Marekani.
Mm. Mm.
Sasa operation ile Mwakilembe iliua operation ya mpaka sasa hivi tunavyozungumza, imeua viongozi wanasayansi 9 ambao wamekuwa wakijihusisha na masuala mazima ya mambo ya nyuklia ndani ya taifa la Iran.
Mm. Mhm.
Na hawakuishia hapo tu, Myahudi huyu pia vile vile amefanikiwa kuua, amefaulu kuua viongozi 20 wa ngazi za juu.
Mm.
Utakumbuka kamanda mkubwa wa jeshi la IRGC, jeshi la ulinzi ya mapinduzi ya Irani, ameuawa siku 4 zilizopita na Ayatollah Khamenei akamteua kiongozi mwingine, na kiongozi mwingine naye aliyeteuliwa naye ameuawa usiku wa kuamkia leo.
Mm.
Ni kiongozi aliyeteuliwa kushika nafasi ya aliyekuwa kamanda mkubwa wa jeshi la IRGC ameuawa na yeye leo.
Mm. Mm.
Mwakilembe, sijajua kama utakuwa na nafasi kidogo niweze kukutajia kiongozi aliyeuawa leo, aliyeuawa usiku wa kuamkia leo, ambaye alichukua nafasi ya kamanda mkubwa kabisa aliyekuwa ameteuliwa basi na Ayatollah Khamenei.
Mhm.
Na ndipo tunapokuja kujiuliza mwalimu, ya kwamba ni nini shida?
Mhm.
Ni intelijensia, lakini nafahamu ya kwamba pia baadhi ya waandishi wa nguli kabisa, wachambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati, namzungumzia Ramadhani Masudi Rugombana, namzungumzia wakina Mudhihiri, nazungumzia wakina Omari Ramadhani, nazungumzia pia wengine wakina Lugete Buru, wakina Mbwana Elia Mtu, wamekiri pia wenyewe ya kwamba kuna tatizo kwa swala zima la intelijensia ya Iran.
Mm.
Tatizo lipo kubwa sana. Tatizo hili limegharimu Irani na linaendelea kuigharimu Irani.
Mm.
Na wakati huo pia Mudhihiri amesema wazi kabisa kwamba makosa aliyafanya Irani mwanzoni kabisa, Irani alipaswa kuishambulia Israeli tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023, kipindi ambapo Hamas wamechukua jukumu kubwa la kuivamia Israeli. Ndio muda pekee ambao Irani alitakiwa aungane na makundi yake yote kuivamia Israeli moja kwa moja.
Mm.
Lakini Mwakilembe, hii donoa donoa tuzungumze, donoa donoa tukae mezani, donoa donoa tuangalie itakuwaje.
Mm.
Inamfanya Myahudi anakuwa na nguvu zaidi kadri siku inavyozidi kwenda. Ndio mambo yale yale mwalimu nisema kwamba kwa nini Urusi anademadema, kwa nini Urusi anambwela mbwela, kwa nini Urusi anampa nafasi Zelensky?
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Yaani kwa nini asifanye namna tu waende mpaka Kivu kama ambavyo alivyozungumza marehemu Eugene, namzungumzia Prigozhin, ya kwamba nipeni silaha mimi, nipeni jeshi mimi, nipeni pesa niende moja kwa moja mpaka Kivu.
Mhm. Mm.
Matokeo yake ni kwamba Mwakilembe, Myahudi anapanga leo amuue nani na amwache nani.
Mhm.
Mwalimu wa neno la Mungu, vita ni kupigana, na katika kupigana huko vita havina mwenyewe na vita havina macho.
Yeah.
Lakini ifahamike ya kwamba Myahudi kwa mara ya kwanza katika historia amechezea na amechezea vya kutosha.
Mm.
Tumeona pale majengo mbalimbali, magari yameharibiwa. Kuna ambao wanasema kwamba Israeli imegeuzwa kuwa Gaza, imegeuzwa kuwa, kwa sababu Irani yeye anaamua tu yaende makombora 100, yaende makombora 200, yaende makombora 100.
Mm. Eh.
Yaani yeye anaamua, haijalishi makombora yatatua wapi, lakini yaende, ili mradi kubasi kutengeneza maumivu kwa adui yake mkubwa ambaye ni Israeli.
Mhm.
Mwalimu, naomba tusome kidogo huyo kamanda aliyeteuliwa majuzi na ameuawa.
Mm. Mm.
Nisome kwa utaratibu tu. Intelijensia ya Israeli ni kubwa sana na ni mjinga tu ambaye ataweza kubisha.
Mm.
Katika mashambulizi ya leo Jumapili, jana hiyo, Israeli kwa Irani, Israeli imemuua Meja Jenerali Muhammad Pakpour ambaye siku ya tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2025 alichaguliwa na Ayatollah kuwa kiongozi mkuu wa Irani kuchukua nafasi ya Hussein Salam aliyeuawa na shambulizi la Israeli siku ya Ijumaa tarehe 13.
Mm.
Hussein Salimu alikuwa ni meja jenerali wa kikosi kikuu cha kijeshi cha mapinduzi ya Irani, likimaanisha IRGC, ambacho kinashika afea ya kijeshi ya Irani kwa kushika jeshi la anga, ardhini, majini na kusimamia makombora ya kikosi hicho chini ya Ayatollah Khamenei.
Mm. Mm.
Hivyo Mohamed Pakpour ameshika nafasi hiyo ya ukamanda ni chifu ya jeshi la IRGC kwa siku mbili tu, yaani nusu ya Ijumaa, siku nzima ya Jumamosi na Jumapili ameuawa.
Mm.
Ayatollah Khamenei ameumia sana kama alivyoumia kwa kuuawa kwa mtu wake wa karibu sana Bwana Ali Shamkhani aliyekuwa mkuu wa baraza la usalama wa taifa la Irani mstaafu, na akachukua nafasi ya mshauri mkuu wa Ayatollah wa serikali ya Khamenei. Mpaka washauri wa karibu, mwalimu, washauri wa karibu wa Ayatollah wa karibu,
Mhm. Mhm.
Yaani mshauri wako wewe Mwakilembe anauawa.
He. Hapo kuna eh.
Sasa tunajiuliza Mwakilembe, nini shida? Ni nini shida? Tunafahamu ndio Irani ndio taifa kubwa kabisa lenye nguvu ulimwenguni kulingana na Fire Global Power, ambao wanaangalia ili kutambua nchi ina nguvu ama haina nguvu, wanaangalia sababu 60. Irani imeshika nafasi ya 16 kiulimwengu kwa ubora wa kijeshi. Irani na jeshi la wanajeshi ambao wako tayari kuingia vitani 600,000 na laki sita.
Mm. Mm.
610,000. Yaani hao wako tayari kuingia vitani. Irani na jeshi la akiba la wanajeshi 350,000. Jumla Irani ina jeshi la wanajeshi 960,000. Hiyo ni Irani.
Mm.
Lakini wanakwama wapi? Wanafeli wapi? Wanayumba wapi? Tunafahamu ya kwamba Mashariki ya Kati Irani imeshika nafasi ya 3 kama sio nafasi ya 4 kwa ubora. Ndio mzalishaji mkubwa wa makombora masafa marefu ulimwenguni. Irani ina uchumi na bajeti nzuri. Wanakwama wapi kuunda kitengo ambacho kitaweza kuisaidia nchi hiyo iwe bora zaidi, mpaka inafika hatua safu ya uongozi
Mm.
wote wanauawa kizembe. Kwa namna hiyo Irani inafeli wapi? Mwalimu wa neno la Mungu, taarifa zilizopo ni kwamba Irani hii haina marafiki wa kudumu,
Mm. Mm.
haina marafiki wanaoeleweka, haina washirika wanaoeleweka.
Mm. Mm.
Irani ingekuwa na washirika wanaoeleweka, ingekuwa na intelijensia ya kutosha. Is the most deadly country to experience in this planet.
Mm.
Ni moja ya nchi hatari hatari sana. Myahudi sasa anateseka, Myahudi anateseka.
Mm. Mm.
Sasa shida ni kwamba vita ni malengo na sio kuharibu majengo. Yaani lazima hapo ifahamike.
Eh.
Jiulize, Myahudi ameshaua viongozi wale wa juu wakubwa wote, sawa?
Uh-huh.
Lakini Irani wameshambulia majengo, hakuna kiongozi hata mmoja ambaye ameuawa pale Israeli.
Eh.
Tunafahamu yupo kamanda mmoja tu ambaye ameripotiwa kuuawa, japo tunafahamu pia wakati mwingine kwamba Israeli mambo yake ni asili siri.
Wanaficha taarifa.
Mwakilembe, irudi kwa ndugu yetu Ayatollah Khamenei.
Mhm.
Utakumbuka kipindi cha uchaguzi mkuu nchini Marekani, yupo kijana mmoja alifanya jaribio la kumuua Donald Trump, na yupo mwingine pia alifanya hivyo hivyo kumuua Donald Trump.
Mm. Yeah.
Lakini Mwakilembe, taarifa ambazo walizitoa intelijensia na walinzi wa Trump waliona ya kwamba Irani ndio imetuma
Mm. Mm.
watu kwenda kumuua Donald Trump. Kwa moja kwa moja serikali ya Marekani ilitupia lawama Irani kwa madai inayohusika na majaribio ya kumuua Donald Trump. Taarifa hizi zilipingwa vibaya, zilipingwa vikali na serikali ya Irani, taifa lenye nguvu kijeshi Mashariki ya Kati na ulimwenguni kwa ujumla, ambayo kwa sasa hivi taifa hilo inampelekea moto Myahudi, inampelekea moto Myahudi.
Mm.
Hatujui hatima itafika itakuwa ni nini sasa kwa baadaye.
Mm.
Mwalimu, kamati ya maamuzi magumu, kamati ya roho mbaya ya taifa la kishetani, maana nikimaanisha, ninaposema taifa la kishetani namaanisha Israeli, ni taifa la kishetani.
Mhm.
Juzi walikubaliana ya kwamba umefika muda sasa wa kumuua Ayatollah Khamenei,
Mm. Mhm.
kumuua kabisa Ayatollah Khamenei.
Mm.
Na baada taarifa hizo ni kwamba tayari msako wa nyani ulishaanza kumsaka kumuua Ayatollah Khamenei, kwa sababu Israeli ameua viongozi wengi mpaka washauri wa karibu wa rais wa Ayatollah wameuawa.
Mhm.
Sasa je, walisema kwamba hawawezi kushindwa kumuua Ayatollah, ni hawajaamua tu kufanya hivyo.
Mm.
Kauli imekuja ya bwenyenye Donald Trump.
Mhm.
Amesema ya kwamba yeye kama Trump amewataka Wayahudi waachane na mpango wa kumuua Ayatollah Khamenei mpaka pale ambapo mazungumzo yatakapofanyika zaidi.
Mm.
Kauli ambayo ameitoa leo Trump amesema kwamba Israeli na Irani hata waendelee kunyukana, hata waendelee kupigana kwanza mpaka pale watakapofikia mazungumzo yao wenyewe kwa wenyewe.
Mm. Mm.
Hoja ni nini Mwakilembe? Ni nani mwenye mamlaka ya kuamua nani afe nani asife?
Mhm. Mm.
Myahudi ana mamlaka ya kuamua nani afe nani asife, lakini
Mhm.
yajayo Mwakilembe yatakushangaza, kwa sababu Benjamin Netanyahu alisema wazi kabisa kwamba Irani imeua watu wake, hatujui wamekufa watu wangapi.
Mm.
Kwa kauli hiyo, manake ni kwamba Israeli inakiri ya kwamba mashambulizi ya Irani yameua watu ndani ya Israeli, ila akaua ni watu wangapi?
Mm.
Na kauli aliyoizungumza Netanyahu akasema kwamba ni kwamba lazima Ayatollah Khamenei atalipa gharama ya kile ambacho kinaendelea ndani ya Israeli. Sababu kumbuka mwalimu, Israeli inasagika vibaya mno.
Mm. Mm.
Mwakyembe,
Mm.
mimi niwaalike watu wote ambao wako tayari kujiunga na sisi kwenye kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, ambao wako tayari kujiunga na sisi watapiga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 ili kuweza kujiunga na kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
Mhm.
Mwakyembe,
Hey.
Israeli, mbali na yote ambayo nimezungumza haya,
Mm.
ufahamu ya kwamba Israeli inasagika,
Hey.
ufahamu ya kwamba Israeli inapigika.
Uh-huh.
Wako ambao wanaamini ya kwamba Israeli ndani ya wiki mbili zijazo inaweza ikageuka kuwa ni Gaza.
Eh.
Mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.
Haya.